Nam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania inaweza kujifunza masuala ya kilimo nchini Ireland ili kupunguza umasikini na kuongeza ajira kwa wananchi wake ambao idadi kubwa hasa vijana hawana ajira. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Ireland nchini Tanzania Fionnuala Gilsenan alipomtembelea mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ofisini kwake jijini Dar es Salaam na kuwa na mazungumzo naye.
Do you think Tanzania can learn from Ireland when it comes to agriculture? But in Ireland there's another issue, value addition to your agricultural products. Now, what can we learn from Ireland in these two aspects, food security and possibly value addition to what we produce in Tanzania?
Land title issue was quite important. So once people got their land holdings, were secure in their land holdings, then they themselves began to invest quite rapidly in agriculture. And then the state came in behind to provide some technical assistance, to advise on modern methods of agriculture.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikishirikiana na vyuo vikuu vya Dodoma na Dar es Salaam kwa pamoja vimekubaliana kufanya tafiti ili kukabiliana na matatizo yanayojitokeza katika nyanja mbalimbali za maisha ya binadamu, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia za simu katika uhakiki wa dawa zitumiwazo na binadamu, maboresho ya usalama barabarani kwa kutumia teknolojia ya mawasiliano pamoja na teknolojia ya matumizi sahihi ya mtandao kwa ujumla. Taasisi hizo zimekubaliana leo jijini Dar es Salaam wakati wa kusainiwa kwa makubaliano ya kufanya tafiti hizo kati ya TCRA na vyuo hivyo, zoezi lililoambatana na kutolewa kwa mfano wa hundi za fedha ili kufanyia tafiti hizo.
Kwa mfano, watu wanaibiwa pesa kwenye mitandao na vitu kama hivyo, security ya mitandao. Kwa hiyo research itafanyika katika hilo jambo. Kwa hiyo mtaona sisi tunaamini hizi pesa ambazo tutafund hizi research teams zitatoa matokeo.
Karibu asilimia 30, karibu actually more than 30% ya dawa za malaria ni fake, which is very alarming. Really, it's something very scary. Na kwa sababu hiyo basi we have to do something about that. Kwa hiyo tukaona kwamba of course serikali pia of course haijakaa kimya, tunafahamu serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali. Moja ni kufanya ile ad hoc inspections za madawa, maduka ya madawa, kujaribu kuwaambush wale ambao wanafanya hiyo biashara, lakini pia kutoa some kind of sensitization kwa kutumia vyombo vya habari kuwafahamisha wadau, lakini at the end of the day tatizo lina persist.
Vile vyuo sasa hivi kazi yake sio kuzalisha wataalamu wenye degree, ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu kutatua matatizo ambayo tunayo kama jamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kukosoa zoezi la ujenzi wa barabara unaoendelea katika eneo lililopo kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo katika ujenzi wa barabara ya Morogoro, kwa kusema kuwa zoezi hilo linafanywa kwa kutozingatia uwepo wa matumizi mengine ya barabara katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kwa sasa barabara hiyo imekuwa na adha kubwa na kusababisha usumbufu na athari mbalimbali, na hivyo kuziomba mamlaka husika kufikiria namna ya kuwaepushia watumiaji hao usumbufu huo.
Sio siri alilizishi yani, kwa sababu yani usumbufu umekuwa mwingi sana. Isitoshe yani barabara kwanza imechelewa sana, nadhani yani takriban mwaka mzima. Afu sehemu kama hii umeona libonde hili mpaka barabara hii hapa yote hii.
Utaratibu wa barabara wanavyojenga kwa kweli sio kama hapa Tanzania jinsi wanavyotufanyia, kwa sababu wanajenga barabara au sio bila kutenga maeneo maalum ya kupita magari. Kwa hiyo raia na magari wanakuwa wanapishana kama binadamu vile, na magari yani wanapishana yani. Kwa hiyo ni kitendo si kizuri kwa raia, kwa sababu unaweza kupata madhara aina yoyote, kwa sababu gari usiwezi kufanisha na binadamu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.